Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu Ibora, na kusudia akaunti ya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Kama ndo kwanza unafungulia na kupata fursa ya kutazama darsa zetu, ni kusihi nenda katika maandishi hayo mekundu ambayo yameandikwa subscribe, hapo bonyeza na kisha itakuja alama ya kengele, bonyeza tena hapo katika alama ya kengele ili uwe tayari umepata tasajul, kwa maana umesajiliwa rasmi kuingia katika familia ambayo vitakuwa ni vipenzi, yani familia ambayo ni vipenzi vya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Kwa maana hiyo basi, kila darsa zuri ambayo litakuwa likiingizwa katika channel yetu hii, mara moja itakuwa wewe ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuweza kuitazama. Subscribe channel yetu hii Sheikh Yusuf Diwani. Fanya hivyo mara moja utaweza kuipata channel. Lakini pia unaweza kwenda kwenye Jamaatul Khairi Online TV, pia utaweza kutupata hapo pasi na shaka yote, kheri kubwa inakwenda kupatikana. Nikwambie tu kwamba siku ya leo uko nami muongozaji na mtangazaji wako wa kipindi chetu hichi ni Sheikh Sabas El Kubra, mwamba wa miambani. Niko hadhir, lengo ni kukupa mazuri hapo ulipo uweze kustafidi, kunufaika, kupata faida iliyokuwa kubwa kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya kipindi chetu leo tuna anwani ile ile ambayo anwani bingwa, anwani iliyoshiba, ndani yake ina madini mengi ambayo watu wamekuwa wakiyapata, ni ile araghabatu jinsia baharun la sahila la, kwamba mapenzi ni bahari isiyokuwa na ufukwe. Narejea hapa sentesi kwa maana kabisa, mapenzi ni bahari isiyokuwa na ufukwe. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, muda huu jiandae kuingia katika darsa. Nikusii tu kwamba kamata kalamu na karatasi, aidha daftari hapo ulipo, uchukue pointi za msingi. Tulipoishia katika kipindi kilichopita ndio tunapoanzia leo. Kumbuka tuliishia mahala gani? Tulikuwa tunataja, Sheikh alikuwa anachambua sasa vile vitu ambavyo alivitaja kimoja kimoja ili kuweza kukusaidia wewe kurejesha ile hamasa na hari na hisia wakati wa tendo la ndoa. Na hii ilikuwa ni kwa kina mama, kwa wanawake, ilikuwa ni kwa ajili ya wanawake. Akatoa taalumati hizi, maalumati mbalimbali ambazo kimsingi ukifuatisha hiyo utaweza kupata wepesi mkubwa sana. Fanya hivyo ambavyo Sheikh anasema ili uje uone matokeo ya haya ambayo Sheikh anayezungumza. Kwa leo tupo katika uchambuzi sasa, kitu kimoja kimoja. Kwa nini amezungumza simsim mathalan? Kwa nini amezungumza balah? Kuna vitu ambavyo vya kitaalamu, na hapa ndo tunapata utofauti baina ya Sheikh Yusuf Diwani katika darsa zake na darsa zinginezo, kwamba mithali amekwambia kwamba simsim inafanya 1 2 3. Kwa nini iwe ina uwezo wa kuleta raghaba? Kwa nini iwe ina uwezo wa kuleta hisia? Kwa nini? Atakuchambua hapa kujua ina 1 2 3, na hiyo ndiyo taaluma. Lakini pia kitu kimoja baada ya kingine, kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakichambua. Mpenzi msikilizaji, kwa makini pamoja nami. Twende sasa wakati huu tumsalimie shekhe, na baada ya salamu tumruhusu moja kwa moja aingie katika uchambuzi wa kipindi bora, kipindi ambacho bila shaka imekuwa ni kimbilio la wengi sana kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, watazamaji wako tayari muda huu na wanasubiri kwa hamu ili kuweza kujua.
Tayib. Tayib. Tayib.
Tulishia katika darsa lililopita, kipindi chetu kilichopita tulishia kuhusiana na kuangalia hizi simsim, tukaangalia balahu, tukaangalia khuhu, tukaangalia na hii ambayo inaitwa farawila.
Sahih. Naam. Farawila.
Tukaangalia hizi vitu ambavyo tayari hivi vitu vikitumika vizuri vinamfanya mwanamke kupata hisia, kuwa vizuri katika tendo la ndoa.
Sahih.
Leo tunataka utupe maalumati kuanzia hapo, lakini na mengineyo ambayo umeyaratibu leo kuweza kuzungumza kwa faida ya mtazamaji wangu. Karibu sana, tumsikie Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ikhtara'a min al-adami al-mawjudat wa adhhara min al-mawjudat al-kainat wa abda'a bihikmatihi fi fadaili al-fa'ilati wal-munfa'alat Wa aqama al-ajsama al-mutaallifati ala arba'i taba'i'in mukhtalifat wa qaddara al-manafi'a wal madarrat wal asqama was sihat wal hayata wal mamat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi adada sukuni wal harakati.
Sallallahu alayhi wasallam.
Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Jalla jalaluhu. Sallallahu alayhi wasallam.
mtume ambaye aliyosema kupitia katika kinywa chake tahara. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fuddilatil mar'atu ala rajuli bi 99 juz'an min al-ladha walakinna Allaha alqa alayhinna al-haya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema amezidishiwa mwanamke katika sala zima la tendo la ndoa ladha ya hali ya juu kwa 99%, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewajaalia wanawake hawa kuwa ni watu wenye haya na aibu tu, ndio ambacho kinachowafanya wasiweze kufanya maajabu na miujiza mitaani katika hali za aina kadha.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Lakini katika hali ya namna hii mwanamume kapewa 1% tu, mwanamke kapewa 99%.
Naam. Naam.
Hii ishara ya kwamba mwanamke yuko vizuri sana katika tendo la ndoa ukimlinganisha na mwanamume katika hali za aina kadha. Ikhwani, ndugu zangu, leo tutakwenda haraka sana katika pointi muhimu ambayo tulioacha katika darasa yetu iliyopita, nayo ni kueleza sasa suluhu la mtu ambaye ana tatizo la taraju. Tunaposema taraju, maana yake tunakusudia ni lile tatizo la mtu kuwa anapoteza poteza hamasa, anapoteza hisia katika tendo la ndoa, ndio kunapatikana kitu kinachoitwa ataraju. Nini afanye mtu huyu, dada huyu au mama huyu ambaye akiwa na mumewe katika tendo la ndoa kuna kuwa na tatizo la taraju, kupoteza poteza hamasa, kupoteza hisia. Pamoja na kwamba tunajua la shakka anna raghbata aljinsiyata inda almar'ati laysat mustaqar bal hiya tazdadu wa tataraja.
Taban.
Pamoja ya kwamba sisi tunafahamu na tunajua vizuri ya kwamba hisia katika sala zima la tendo la ndoa kwa kina dada ni kitu ambacho hakikai katika hali ya aina moja, bal hiya tazdadu wa tataraja, bali inawezekana hisia kwa baadhi ya kina dada zikawa zinazidi na zinapungua. Kuna baadhi ya kina dada wapo katika hali ya namna hiyo, liannaha tataatharu biawamilin kathiratin, kwa sababu ya hali ya namna hiyo miili ya kina dada huwa inakutana na mambo mengi sana, ndio maana inawezekana ile arraghbatul jinsia, kwa maana ladha katika swala zima la tendo la ndoa ikawa tazdadu wa tataraja, ikawa inazidi kwa baadhi ya nyakati, lakini kwa baadhi ya nyakati inakuwa ndogo. Minha, miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kupelekea katika miili ya kina dada kuwa yani hamasa na hari katika tendo la ndoa ikawa inakwenda na kurejea, taghyiru mustawa alhormonat, ni kule kubadilika na kuparaganyika kiwango cha hormones mbalimbali, hasa homoni ambayo tunaizungumza sana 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 ni homoni ambayo bila shaka inaitwa al-ostrogena, homoni muhimu sana sana ambayo inamfanya mwanadada awe katika hamasa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Taban.
Sasa ili mwanadada tumfanyie wema kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, imsaku bima'rufin, kwa maana tukae nao kwa wema. Tuliona katika darsa yetu iliyopita ya kwamba wema Ni lile tendo la ndoa ambalo litalofanyika likiwa limekamilika. Huu ni mmoja katika wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwafanyie wake zetu katika hali za namna hiyo.
Taban.
Na kuna maana kubwa sana hapa al-Akhi Sheikh Sabasi bil Kubra.
Naam sayyid.
Maana ya kwanza, kupatikana kitu kinachoitwa al-ittisalul jinsiyu al-kamil, upatikane mafungamano au tendo la ndoa ambalo limetimia.
Taban. Naam.
Kwa sababu kama kutapatikana al-ittisalul jinsiyu an-naqis, kukipatikana mafungamano ya ndoa yenye upungufu, huyu mwanadada tunaweza tukamsababishia maradhi. Yani ikawa wewe unakwenda unafika, alafu yeye hajafika. Unajua kuna kitu kinachoitwa qadhful mar'a.
Naam.
Qadhful mar'a ni mwanamke anafika, kama unavyojiona we mwanamume, kuna vitu fulani vinatakiwa vitoke wakati pale unapoliendea lile jambo kwa hamasa na hari, yani pale unapotaka kumaliza, kuna mbegu za kiume inatakiwa zitoke kwa ladha, unajisikia raha wakati zinatoka. Ndivyo hivyo hivyo na kwa kina dada na wenyewe kuna kitu kinachoitwa qadhful mar'a. Sio darasa lake kwa sasa hapa, nitaka tuniguse ili watu waweze kujua katika suala hili.
Naam. Naam.
Naam, na lengo kubwa la msingi kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumfanya huyu mwanamama au mwanadada naye ajihisi jauharin ya hali ya juu anapokuwa na mumewe katika tendo hili la ndoa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu. Taban.
Sasa sala ni moja. Tumeona pia katika darasa yetu iliyopita ya kwamba kumbe yani homoni hii ya al-ostrogena inapopungua kitakuwa pia kinapungua kile ambacho kinachohifadhiwa katika homoni hii na kupelekwa katika mifupa.
Naam.
Tukaona mudhaafat au matatizo nyemelezi yatakayojitokeza. Tutaona huyu dada atakuwa anaumwa sana na mifupa, lakini magoti, miguu, kiuno, mgongo na mfano wa hayo. Na tukaona ya kwamba pia maradhi ya moyo yatakuwa yapo karibu sana kwa sababu ya homoni al-ostrogena ikiwa haizalishwi katika mwili, na tutamuona anakosa ada, yani hedhi yake inapotea kwa sababu homoni ya al-ostrogena haipatikani au haizalishwi au ipo kwa kiwango kidogo katika mwili wa huyu mwanamama. Sasa nini afanye? Tukataja vitu vinne. Kitu cha kwanza kinaitwa asimsimu, kitu cha pili kinaitwa albalahu, na kitu cha tatu kinaitwa alkhukhu, na kitu cha nne kinaitwa alfarawila.
Naam.
Hivi ni vitu vinne muhimu sana ambavyo kama mwanadada anapata kujua namna ya matumizi yake, subhanallah, pale nyumbani patakuwa na raha ya ajabu, pale nyumbani patakuwa na utamu wa ajabu, pale nyumbani patakuwa na hamasa na hari ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Taban.
Simsim inafanywaje? Balah inafanywaje? Alkhukh inafanywaje? Na farawila zinafanywaje? Hili ndo swali ambalo litakwenda kutupa taaluma na maalumati bora yatakayomfanya kila mmoja awe mtu bora, awe jauhari kwa mume wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Simsim, tunapoelezea ufuta tunasema tahtawi ala hormonat, ya kwamba ufuta namna alivyojalia Allah subhanahu wa ta'ala umehifadhi kiwango cha hormones za aina mbalimbali, hormones ambazo zinacheza laha durun, yani zina mzunguko muhimu sana katika suala zima la alaqatul hamima, yani mahusiano ya kimapenzi katika hali ya aina kadha. Na tunasema tusaidu ala tawazini hormone oestrogen almar'a. Hii simsim kwa maana ufuta, namna ambavyo Allah alivyojalia matirio yake ina nafasi kubwa ya kwenda kuamsha zile hormone ambayo inaitwa al-oestrogen kwa mwanamama, na baada ya kuamsha homoni hiyo hufanya mwili wa mwanamama kuwa unatamani, una ladha ya hali ya aina kadha. Na huyu mama ambaye oestrogena itakayokuwa iko sawa, akianza mume wake kumgusa zile sehemu zinazotakiwa, sehemu 71 zinazopatikana katika mwili wake, akianza tu kuzigusa ataona katika ule mzinga unaotengeneza asali tayari ataona unaanza kudondosha asali kidogo kidogo, ikiwa ni ishara kabisa asali hii imeshaanza kuiva na iko tayari kwa ajili ya kuliwa sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Hii ni simsim kwa maana ufuta, tafuta ufuta, alafu twende sambamba tukuelekeze nini ufanye.
Allahu akbar.
Allah tujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake biidhnillahi alkarim.
Naam.
Lakini kadhalika kitu cha pili ni kitu kinachoitwa albalah.
Naam.
Albalahu ni tende, zile tende ambazo hazijasindikwa kiwandani, yani zile tende ambazo zimetoka katika mtende bado mbichi, zipo katika hali ya namna hii.
Naam.
Hizi ndio balahun, na tunasema tusaidu ala dhabti hormon ostrogena fi jismi almar'ati. Tunasema vile vile hii balahu ina msaada mkubwa sana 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 ya kudhibiti kiwango cha homoni ya al-ostrogena katika mwili wa mwanadada. Unaona hapa, hizi zinatengeneza homoni ambayo ipatikane kwa wingi, kwa maana simsim inatengeneza homoni ipatikane kwa wingi katika mwili wa mwanadada, alafu balahu naye inadhibiti kile kiwango cha homoni isiwe ni homoni ambazo zinazoparaganyika mara kwa mara, kama jinsi ambavyo tulivyoona kwamba miili ya kinadada namna ilivyo, tazdadu raghbatul jinsia wa tataraja.
Taban.
Kuna wakati yani ile hamasa inakuwa juu na wakati mwingine inapotea, ni kwa sababu homoni zinaparaganyika. Lakini kwa balah ina tabia ya kudhibiti kile kiwango cha homoni ya al-ostrogena ibakie katika mustawa na kiwango chake. Hapa wakati wowote, muda wowote, dada huyu mama huyu atakuwa katika hari na hamasa katika kuliendea tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Lakini kitu cha tatu kinaitwa alkhukhu, kwa maana zile tunaita embe ng'ong'o au embe hoho.
Naam. Naam.
Tusaidu fil haddi min khatarin amradi alqalb. Kwanza hii ina nafasi nzuri sana kwa mtu yoyote ambaye ana maradhi hatari sana ya moyo. Yani kama mtu moyo umetanuka, unajua kama moyo umetanuka pia kuliendea tendo la ndoa inakuwa shida. Lakini moyo umeziba, kuliendea tendo la ndoa inakuwa ni shida. Lakini zile samaul qalbi, valvu za moyo zikiwa na mashaka, basi pia tendo hili huwezi kuliendea vizuri. Sasa hoho, moja katika kazi zake za msingi ni kuhakikisha inamlinda na kumsaidia mwanadamu kutokana na maradhi ya moyo wa saktatu dimaghia, na hata yule mtu mwenye stroke au shoki ya ubongo pia ina nafasi nzuri sana ya kumsaidia sirtan, na hata yule mtu mwenye maradhi ya kansa.
Naam.
Kansa ya aina yoyote, hoho inafanya kazi nzuri ya kumsaidia mwanadamu alikuwa katika mashakili kama haya. Lakini kubwa katika tunachokusudia, watusaidu ala ziyadat hormoni al-ostrogena. Tazama sasa, tumeona simsim kazi yake inatengeneza homoni ya al-ostrogena. Balahu tukaona kazi yake inadhibiti kiwango cha homoni ya al-ostrogena.
Naam.
Al-khukhu nayo tumeona inazidisha, inaongeza kiwango cha homoni ya al-ostrogena katika mwili wa huyu mwanadamu, hasa mwanamke, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naozidisha. Naam. Taban.
Lakini kitu cha nne kinaitwa alfarawila, ni yale matunda yanaitwa strawberry. Matunda haya minal at'imati alghaniyati bil ostrojaina, ni katika vyakula au matunda ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia yana utajiri mkubwa sana ya homoni ya al-ostrojaina.
Taban.
Watualiju sihata aljildi washari watazidu mustawiyatu taqa watakhfidhu khatara as-samna. Lakini strawberry miongoni mwa kazi zake za msingi ina uwezo mzuri sana wa kutengeneza ngozi, kutibu matatizo ya ngozi. Kama mtu ngozi yake mbaya, imekuwa si nzuri, na kuna watu wengine hata maeneo yale ya sehemu zinazoelekea sehemu za siri yamekuwa si mazuri sana kwa mtazamo, kwa kuyatazama. Sasa strawberry pia inafanya kazi hiyo, ili unapoliendea tendo lile uende mahala safi, uende katika hali ambayo ilikuwa nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa sha'r, na hata nywele inatengeneza vizuri sana nywele, watazidu mustawiyatu taqa, lakini kadhalika na inazidisha kiwango cha umeme katika mwili wa mwanadamu.
Tunaposema taka ni umeme au msisimko katika mwili wa mwanadamu, unazidi msisimko vizuri katika kuliendea tendo la ndoa, hasa tunamkusudia mwanamke, mwili wake utakuwa na msisimko na hali ya aina yake biidhnillah. Jaribu kwa mkeo, na we dada jaribu leo, bila shaka utafurahi sana. Watakhfidhu khatara samna, lakini strawberry nayo ina nafasi nzuri sana ya kupunguza hatari ya unene sana, ina nafasi iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sali inatumiwaje katika utaratibu gani? Chukua simsim, kwa maana ufuta, usage vizuri upate unga wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo chukua tende balahi hizi kadhalika zisage vizuri katika blendi, kwa maana strawberry nazo zisage vizuri au ziblendi vizuri upate juisi yake. Juisi hii utaweka jikoni, alafu baada ya kuweka jikoni utachukua na unga ule wa simsim, fanya kama unatengeneza uji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pata kikombe kimoja dakika 30 kabla ya kuliendea tendo la ndoa. Subhana almaliki alquddus. Bila shaka hiyo raha, furaha, utamu utakaojiri katika kitanda hicho, sidhani kama yupo mtu atatamani kuondoka katika mahala hapo. Jaribu, utaona maajabu na muujiza mkubwa katika hilo, na bila shaka hari, hamasa, ladha na utamu kwako utakuwa wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia raha, furaha, utamu ndio kitu ambacho kila mmoja anatafuta utamu. Hakuna mtu ambaye hataki utamu. Kwa hivyo tunapishana nao tu, utamu unapita huku na unapita huku, lakini sasa raha na utamu wenyewe upo hapo katika vitu hivyo. Mimi nikwambie tu kwamba hii ndio fursa, na jitahidi sana kufuatisha haya mambo, usiishie tu kuyasikiliza basi, fanya kazi. Nikusaidie jambo moja tu, sababu kipindi chetu leo kinaenda ukingoni, lakini fahamu kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwendelezo wa episode ijayo kwa ajili ya kuendelea kuchambua zaidi. Na hapa hapa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ataacha anatueleza kwamba darsa lijalo litakuwa linahusu nini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini niulize swali moja kwa niaba yako, ili swali utasema kweli shekhe, umefanya jambo jema sana. Ni kwamba tumetaja hapo vitu vinne, Sheikh amevitaja simsim, balahu, ikaja alkhukhu, naona na alfarawil hizi. Sasa farawil, tunazungumzia hili jambo kwamba hivi vitu vinne ni wajibu kwamba mtu mwenye shida hii atumie vyote pamoja, avipate vyote, au inawezekana kimoja katika hivyo akatumia ikaweza kupatikana msaada, au pengine amepata viwili akatumia pia msaada anaweza akapata, au ni sharti lazima kisipungue hata kimoja? Swali la kwanza. Swali la pili, kuna wanamume ambao tunaona kabisa kwamba wao hawatakii wawe na kiwango kikubwa cha hii homoni ya estrogen.
Al-estrogen, sahih.
Sasa ina maana kwa mazingira hayo tunaweza kuweka alama kwamba vyakula vyenye mfano kama hivi ambao vina tabia ya kuongeza na kuzalisha estrogen kwa wingi zaidi, maana yake wanaume wanashauriwa kuto kutumia sana vyakula hivyo ili wasije kubadilika maumbile na kuwa mtu sauti inaweza kuwa laini laini na nini, mwili unaweza kuwa mregevu regevu na mfano hayo.
Sahih.
Lakini tahadhari, kuna watu ambao wanaweza wakatumia ili walegeze. Wanaume wengine wana matatizo, wanaweza akatumia ili ndo anataka, kumbe kuna mlango mwingine wa kutufanya sisi tufanane nao, basi anaweza akatumia. Ni kwamba nataka kujua tu kwamba kama kuna madhara au kuna ushauri wa mtu ambaye anatumia hivi kwa wanaume ambao wako vizuri, kama wapunguze matumizi ya hivi vitu ili kuepuka kwamba wasije wakazalisha kwa wingi estrogen na ikawasumbua pengine ikiwa itapatikana katika viwango vingi. Je, mambo haya mawili nitakufahamu Shekhe, kuanzia la mwanzo hilo ambayo itakuwa ni la kuhusiana na matumizi ya vitu hivyo ni kwa pamoja, au hata nusu yake unaweza kutumia. Na baada ya hapo, je, hawa wanaume kuna hatari kutumia hivyo au wanaweza kutumia tu, haina shida kwa matumizi kama hayo?
Sahihi kabisa. Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, nikianza katika lile swali la kwanza. Swali la kwanza, je, mtu ni sharti vitumike vitu vyote vinne? Ikiwa kama vitatumika vitu vyote vinne ni bora zaidi.
Taban.
Lakini kama vitakosekana, unaweza kutumia kimoja, unaweza kutumia viwili, unaweza kutumia vitatu.
Taban.
Hakuna tatizo katika hilo, vina msaada mkubwa sana sana kwa umoja umoja wake au kwa vyote kwa pamoja biidhnillahi alkarim.
Naam.
Lakini katika swala la pili, unajua kuna 30 ta'aman, yani taaman, kuna vyakula 30 ambavyo hivyo ni kwa ajili ya kutengeneza hamasa kwa kina dada, na vipo vyakula 30 Hivyo ni kwa ajili ya kutengeneza hamasa kwa wanamume. Lakini katika hivyo 30 vipo mushtarik ambavyo wanashirikiana, ambaye anaweza kutumia mwanamume, anaweza kutumia pia mwanamke, hakuna shaka. Alafu miongoni mwa mambo mazuri sana katika miili ya mwili wa mwanamume, mwili wa mwanamume unabakisha kiwango cha homoni ya al-oestrogena katika hali yake. Hauna tabia ya kuzidisha, hata kama utakula vyakula ambavyo ndani yake vina al-oestrogena, inabakia pale pale mahala ilipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Asante.
Kwa hiyo hakuna wasiwasi, hata kama mtu atatumia hivyo mwanamume, hakuna shida, hakuna wasiwasi wa aina yoyote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban, akhi alkarim, mpenzi mtazamaji, bila shaka tumepata faida. Nikwambie tu kwamba muda wako ni muhimu sana, naomba nitumie vyema kwa kumwambia tu shekhe atueleze kwamba baada ya kipindi hichi tunaendelea na hatua ipi ndani ya anwani ya kipindi chetu hichi cha Mapenzi ni Bahari Isiyokuwa na Ufukwe. Sheikh Diwan, baada ya kufahamu haya ambayo ni raghba kwa ajili ya kina mama, je, tunaendelea na darsa lipi katika kipindi kijacho?
Sahihi kabisa. Darsa tutakaloendelea nalo litakuwa linamhusu mwanamume na aiwa, na hili darsa litakalokuwa linamhusu mwanamume ni kuna vitu vinavyoitwa at-takbir, yani kukuza kidogo yale maeneo husika kwa mujibu wa baadhi ya vyakula, kwa sababu kuna watu wengine ile habari antena ndogo sana kiasi ambacho haifiki, mawasiliano, mawimbi yanakosekana, mawimbi yanakosekana.
Tunakuwa na mwanamke mwanaume, mwanamke mwanaume. Allahu Akbar. Hainasi yani. Mawasiliano kwa mchele mchele, chenga ilikuwa nyingi sana, mawimbi yanakosekana vizuri.
Sasa tunataka tutoe taaluma, mtu angalau azidishe zidishe kidogo. Unajua zipo kiwango kinachotakiwa, tutasema kwa mujibu wa doktor. Ukisoma katika aljinsu baina rajuli wal mar'a utabaini mambo makubwa huko biidhnillahi alkarim inshallah.
Mpenzi mtazamaji, mwanamume sasa. Waziri wetu wa afya amekataza, kuna lugha fulani mbaya ilikuwa inatumika na kina dada, na bahati nzuri kuna faini, na mimi nasema kwa sababu pia ametaka tuiseme hiyo ili kuonya wale ambao wanaita vibamia. Basi kama wewe ni mwanaume na una kibamia au mumeo ana bamia mathalan, kwa mazingira haya lugha hii sasa imekomeshwa, marufuku kuizungumza. Ni lugha ambayo inashambulia na ni shambulizi la kijinsia la kumdhalilisha mwanamume, kwamba wengine wanatumia hivyo katika hali ya kukigombana tu, basi wewe kibamia, anamtangaza hivyo mume wake au jamaa yake, ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo waziri wa afya amesema ni faini kabisa, inawezekana ukapigwa faini hata 500,000 kwa wewe ambao ukimwambia mumeo hivyo, unaona. Lakini pia unaweza kwenda jela miezi 6. Kwa hiyo sio tu kila siku haki za wanawake, kumbe kuna haki za kina baba pia, haki za wanaume tumeweza kuziona zinafanya kazi. Asante na heshima kwako waziri wetu wa afya, kweli umelifahamu hilo jambo. Kwa wewe ambaye una mazingira madogo, antena ndogo, kipindi kijacho ni muhimu sana kwako. Mwambie mumeo kama ana shida hiyo, wewe mwenyewe kaa tayari, fuatilia. Kwa maoni na maswali piga simu au tuma SMS katika namba hizo ambazo zinapita hapo. Wallahi tutaweza kuhudumia na hata kumuuliza shekhe kwa faida yako, kwa niaba yako. Niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.